Bwana, baada ya mchezo wa jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la KMC Complex ambapo ndo maskani ya klabu ya Young Africans, I mean ndo uwanja wa nyumbani ambao wanaotumia kwa msimu wa 2024 2025. Yanga akiwa wenyeji, mchezo umepigwa siku ya jana na Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Magoli ambayo yamepatikana kipindi cha kwanza kwa upande wa Young Africans, lakini goli moja la Singida lilikuwa limepatikana kipindi cha pili kikiwa kinaelekea ukingoni kabisa. Sasa mapya yanazidi kuibuka kwenye mchezo huo. Ikumbuke kwamba kabla mchezo huo kulikuwa na nusu saa hivi ya kujadili kuhusiana na kikosi cha Singida Black Stars ambacho wamekipanga kuelekea kwenye mchezo huu. I hope utakuwa unatambua kwamba namna gani ambavyo inasemwa ushirikiano uliopo kati ya Singida Black Stars pamoja na Young Africans. Tunaona mara nyingi wachezaji ambao wanasajiliwa Singida Black Stars wanakwenda Young Africans, lakini sasa hivi kocha ambaye aliletwa kwa ajili ya kufundisha Singida Black Stars ndiye ambaye anaifundisha Young Africans. So ni ushirikiano ambao watu wengi na wachambuzi wengi wanaotem kama vile ni ushirikiano wa kuimarisha Young Africans sana kuliko Singida Black Stars. Hivyo basi kikosi cha jana cha Singida Black Stars kilichopangwa, wachezaji 6 wa kikosi cha kwanza walikuwa nje kuelekea kwenye mchezo huu. Watu wengi wakawa na hoji imekuwaje wameenda kucheza na JKT Tanzania, mchezo ambao ulitoka kwa ushindi wa goli 1-0. Walipanga kikosi chao chote. Imekuwaje wanakwenda kucheza na Young Africans? Kikosi kinakuwa dhaifu na wachezaji zaidi ya 6 wa kikosi cha kwanza hawajaanza kwenye mchezo huo. So watu wametengeneza stori nyingi sana ambazo mara nyingi mara zote walikuwa wakizipelekea kwenye uhalisia kwamba kuna mbinu au namna ambayo inawezekana inatekelezwa kwa ajili ya kupanga matokeo. Hivyo basi wachambuzi tangu siku ya jana kabla na hata baada ya mchezo wameendelea kuhoji kwa namna gani ambavyo klabu hiyo ya Singida Black Stars imekuwa ikiwapa favor Young Africans wanapokutana kwenye michezo yao. Lakini pia tunatambua kwamba mara zote Singida Black Stars akicheza na Simba Sports Club kuna ahadi ambazo huwa zinatolewa, mkishinda milioni ngapi, mkishinda hivi. Lakini wakikutana na Young Africans mchezo unakuwa unapigwa tu kimya kimya, kishikaji, afu game inakuwa imeisha, ni hivyo. Na hata baada ya mchezo wa jana tumeona Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, akizungumza kwa tabasamu na bashasha, wakicheka vizuri sana na wachezaji wa Singida Black Stars, ikionyesha kwamba kwao ilikuwa ni game ya kawaida tu ambayo haikuwa game ambayo ilikuwa na tension kiivo, au kwamba Young Africans wamechukulia kiivo au Singida Black Stars kiivo, kwa sababu like matokeo tayari walikuwa wanafahamu. Alikuwa anazungumza Jonathan Sowah, lakini pia akawa anazungumza na kina Keke, akawa anazungumza pia na kina Lianga, wachezaji kibao tu walikuwa wanazungumza nao, wanacheka, wanapiga story baada ya Singida Black Stars kupoteza ule mchezo. Hii imepelekea watu kuendelea kuhoji, yani kudoubt kwa kile ambacho wachambuzi wengi walikuwa wakikuzungumza kwamba kuna ushirikiano ambao unaendelea ambao si afya kwa soka la Tanzania, ya kupeana matokeo, yani wanapokutana kati ya Young Africans pamoja na Singida Black Stars. Sasa watu wameenda mbali zaidi, ni kama vile wanazidi kuibua mapya kwa sababu watu wameitaka TFF, na si watu tu mashabiki, hadi wachambuzi leo, media nyingi ukipita, wengi wanashauri TFF kuchunguza kilichojificha kati ya Singida Black Stars pamoja na Young Africans, kwa sababu kinakwenda kudhoofisha soka letu, lakini pia kinakwenda kuidhoofisha ligi namba 4 barani Afrika. Wakatolea mifano ya Ulaya kule EPL, namna gani Wolves ambavyo walishawahi kukatwa alama nyingi sana na kupigwa fine kwa kosa la kupanga matokeo, kwa kupanga kikosi dhaifu kwenye mchezo wao dhidi ya Manchester United mwaka 2000 kitu kama hicho. Umeona? Sasa watu wengi wameendelea kusema kwamba why TFF wasichukue mifano ya kile ambacho walikifanya FA pale England kwa kuwapokonya alama nyingi Wolverhampton pamoja na kuwapiga fine baada ya lile tukio ambalo lilionekana walipanga kikosi dhaifu walipoenda kucheza na Manchester United kwenye msimu ambao United alikuwa bingwa. Yani kwamba ni kama vile walikuwa wametengeneza mazingira ya United yaweze kuchukua alama za kuwapa ubingwa. Why hiyo kitu isiletwe kwenye ligi yetu ya NBC, yani ligi kuu Tanzania bara? Hayo ni miongoni mwa maswali tu ambayo watu wengi wanajiuliza na wanasema baada ya kile ambacho kimeendelea jana kati ya Singida Black Stars pamoja na Young Africans kuonekana ni cha kujirudia rudia, yani kuonekana ni kitu ambacho siku zote wanapokutana wanatengeneza mazingira ya kupeana favor, yani Young Africans afaidike na uwepo wa Singida Black Stars. Lakini pia mjadala hata wa timu ambazo ni ziko chini ya GSM tena umeibuka upya na umekuwa mkubwa sana, na karibia klabu I mean watu wengi wanazungumza kuhusiana na udhamini ambao unaendelea. Kumbuka GSM wanadhamini Young Africans, lakini pia wanadhamini Coastal Union, Mashujaa, Pamba, lakini pia wana yani hivyo, yani timu nyingi sana karibia sita ziko chini yao. So mjadala huo umeibuka upya baada ya matokeo ya jana kupatikana, Young Africans kushinda dhidi ya Singida Black Stars. Wewe hapo ambaye unatusikiliza kupitia na kututazama kupitia A Digital, pia unaweza ukadrop comment yako hapo ukatuambia kinachoendelea kati ya Young Africans na Singida Black Stars, na sasa hivi hali ilivyo. Je, unahisi kuna ulazima wa TFF kuingilia kati kuchunguza nini ambacho kinaendelea kati ya klabu hizi mbili, na kama kipo ni nani haswa ambaye yuko nyuma ya hiki ambacho kinaendelea? Drop comment yako hapo. Mimi naitwa Msamination na hii ni A Digital.